Ndugu wanahabari, hapa tunatoa msimamo wa vyama vinane kuhusu chaguzi ndogo zinazoendelea hivi sasa. Msimamo wa vyama vinane vya siasa vya upinzani kuhusu wakurugenzi wa halmashauri kuu, wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kusimamia uchaguzi ndogo wa marudio uliotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kinyume cha amri ya mahakama. Hivi karibuni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilitangaza kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa marudio katika kata 32 unaotarajiwa kufanyika tarehe 15 Juni 2019. Baada ya tangazo hilo, NEC tumeshuhudia wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali nchini wakiviandikia vyama vya siasa barua juu ya mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu. Katika barua hizo wametia saini kama wasimamizi wa uchaguzi huo. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 10 Mei 2019 Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam ilitoa uamuzi wa kuvifuta vifungu vya sheria ya taifa ya uchaguzi ambayo ilikuwa inawapatia mamlaka wakurugenzi wa halmashauri nchini kuwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yao. Mara baada ya uamuzi huo wa Mahakama Kuu, mwanasheria mkuu wa serikali alisikika na kunukuliwa kwenye vyombo mbalimbali akitoa kauli kuwa serikali imewasilisha kusudio la kukata rufaa uamuzi huo Mahakama Kuu. Ingawa sasa kwa taarifa tulizonazo hadi uchaguzi huo wa marudio unatangazwa na NEC, serikali haijawasilisha rufaa yake mahakamani wala ombi la kisheria la kusitisha utekelezaji wa hukumu hii ya mahakama. Aidha, tunatambua kuwa uchaguzi huo wa madiwani unasimamiwa na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, pamoja na ukweli kuwa kiuhalisia uchaguzi wa madiwani nchini mwetu umekuwa ukifanyika sambamba na uchaguzi wa rais na wabunge ambao umekuwa ukifanyika chini ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 1985. Hivyo basi, kutokana na hukumu hii ya Mahakama Kuu, sisi vyama vinane ambavyo tumetia saini katika tamko hili tunatamka.
Sura mke ya mjeshi, mwanamke mwenye sura mbaya, lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.